Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa. Endelea kusubscribe, kulike, ikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuwekea. Unaweza dondosha comment yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa mkoa gani, ama YouTube channel yetu unaipata ukiwa nchi gani. Naona comment nyingi kweli kweli katika video iliyopita. Abubakar Rahmani kutokea Saudi Arabia yeye akiwa amekomenti, Mohamed Juma kutokea Arusha naye akiwa amekomenti, Mama Faisal kutokea Kigamboni naye akiwa amekomenti. Kwa hiyo endelea kudondosha na wewe komenti yako, tutairusha moja kwa moja katika video zetu zinazofuata. Basi mambo yakiwa mazuri kweli kweli ndani ya Dar Young African. Jambo kubwa hii leo linalo trend kwenye mitandao ni mchezaji hatari raia wa Kongo Fiston Kalala Mayele. Mchezaji huyo rasmi akiagwa na kutoa mkono wa kwaheri na kupewa shukrani kwa muda wote ambao ameutumikia ndani ya klabu ya Dar Young African. Magazeti mengi yakiandika na nukuu kabisa katika moja ya peji ya Simba ikimkaribisha Fiston Kalala Mayele kama mchezaji huru, na wakisema kwamba wao hawatompa ile jezi ambayo anaivaa ndani ya Dar Young African. Simba FC wao watampa jezi namba nyingine. So hii ni taarifa ambayo tumeitoa muda huu, taarifa ambayo imethibitishwa na uongozi wa Dar Young African pamoja na Fiston Mayele akiwa na familia yake wakienda Kongo, then wakirudi kwa mpango rasmi wa.